Karibu binti yangu.
Bwana Yesu asifiwe, wapendwa katika Bwana.
Jamani, nimeona binti yangu amekuwa mrembo. Yaani ukweli alivyokuja na sasa hivi wa tofauti sana. Tuambie binti yangu, Mungu amefanya nini kwenye maisha yako?
Ai, nyie jamani, nyie madhabahu hii. Nina furaha ambayo sijui nisemeje.
Amen.
Msinione ninaimba hapa ninacheka muda. Yaani nyie. Mama amenisaidia vitu vingi sana.
Amen.
Tangu nimefika hapa mwaka jana, I saw God. I'm still seeing God and I will continue seeing God in everything I'm going to do.
Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes, oh yes.
Mama, kusema kweli naenda kupenda.
Amen.
Yaani nakupenda, nakupenda na yani
Amen, nashukuru.
nilikuwa katika ibada ya urejesho, kuomba kila kilichochukuliwa urejeshewe. Mama, mimi nimerudisha, yani nimerejeshewa vitu vingi sana.
Ndio.
Nimerejeshewa kibali kazini mpaka wafanyakazi wenzangu wananiambia wewe, yani this is not you, yani what happened, what has changed you. Nilikuwa kila siku namuomba Mungu, Mungu naomba Jumapili niwe naweza kuja kanisani. Naomba kila Jumapili niwe naweza kuja kanisani. Mama, mfanyakazi mwenzangu alikuwa ananikatalia kwamba ananiambia hamna, hutaki kwenda kanisani, unataka. Tangu nimefika kwenye hii madhabahu, aiye, niko hapa Jumapili na nitaendelea kuwepo. Na yani nitaendelea kuvuna.
Pigieni Mungu makofi manene. Haya, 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 haya.
Somebody clap hands for Jesus.
Na katika upande wa urejesho niliota narejeshwa mtoto wangu.
Ndio.
Mtoto wangu alikuwa analia ni bila sababu za msingi, yani ni kama akikaa ndani kama ameona jini, yani ni asubuhi kulia, mchana, usiku, yani hamna kulala. Nikaota mama ana mwaka mmoja na miezi mitatu.
Ana umri gani? Okay.
Nikasema Mungu, kila siku ninaomba katika madhabahu ya mama yangu Apostle Devotha Gwau. Yaani kwa nini, yani kwa nini nisirejeshewe, yani nisirejeshewe mtoto wangu? Nikamwambia Mungu wakati wa kuomba, Mungu huyu sio mwanangu.
Ndio.
Popote mtoto wangu alipo, ninaamuru arejeshewe.
Arudi.
Uweze amini mama, usiku ule ule baada ya ibada ya hapa, nikaota mtu ananiletea mkaka. Akaniambia, dada, nimeshindwa kumchukua mwanao, mchukue mtoto wako. I can no longer stay with her. Yaani mtoto wako ni moto. Kama jina yake, mimi mtoto wangu anaitwa Aidoth Bernice. Jina lina maana ya ushindi na ushuhuda. Akaniambia ni kama jina la mtoto wako lilivyo, aisee mchukue mtoto wako. Si yani hatutogusa familia yako wala kitu chochote.
Ndio.
Huo ni ushuhuda wa pili. Ushuhuda wa tatu, baba mkwe wangu alikuwa diagnosed with cancer terminal 3 kwenye testicles. Nikaa namwambia baba mtoto wangu, don't worry, yani let's trust on God, eh? Msimpeleke hizo chemotherapy sijui nini, tuamini Mungu. Akaniambia, Mungu gani huyu, mbona kila siku ajibu? Imetoka terminal 1 ikaja terminal 2, sasa hivi iko stage 3, like what?